Rugira shida yali muherwa ni Yesu musori nezingerengani ndalindaza anaseka silalira kumuyanza ligali na kulamusa akuenze bulayi nikakogona Umukusara omene napi ulindi bulayi miga ni miga gasiza abana bobo barondanga ibe ubukuri bosi bamena mwiguru.
Luka 2 ubaso 6 kuduka 7. Babamenyayo 1 2 kabaga.
Bamenayo amanyikizubalile kandi iko mwana mutali mwewe wange namwangira mukibugu cy'umwana namwangira kumpinga kuzing'ombe zilirapo kila siyali nokokono mwitunda lyabali mumeze waibuli batyakongo ita Yesu Yesu soli yatura miguru yakwa mudani ararana kine mayaniuka kuli abana na ayanziza nasaye abaibalinda magoni mbudiku kwezingerosi batura mwiguru nabababolera koleta makuba gukuyanziza abantu bosi Yesu soli yatura mwiguru yakwa mudani ararana kwine mayaniruka kuli abana na ayanziza nasale.
Amarago. Luka 2.
Mimi ni mchungaji Kenneth Omenda. Hapa ni Visavi Center, mahali ambapo mwaka huu tuliweza kukaa tukaamua ya kwamba tutafanyia hapa vifungo vya kukariri Krismasi ya mwaka huu 2023. Hao mnaona mkiingia ni baadhi ya wale ambao wanaimba wakienda kwa stage kule ndani. Kwa hivyo hii ni mashindano ambayo inafanyika kila mwaka, huwa tunafanya katika center hii ya makanisa matano. Kila mwaka kuna kuanga na kanisa tunaenda. Center hii iko na makanisa matano ikiwemo Ivona, ikiwemo Buliva, ikiwemo Dwanda, ikiwemo Kidundu pamoja na hapa Kisavi. Kwa hivyo kila mwaka tunaenda kwa kanisa moja hapa ya hizi ambazo ziko katika senta hii. Senta hii iko katika wilaya ya Lucha Bugami ikiongozwa na Reverend Muhindi Josephat ambaye ni overseer wetu. Kwa hivyo tunapokuwa na sherehe kama hii huwa anatuma mmoja wa ofisasi wa wilaya wanakuja kutuhudumia kama mhubiri, na kazi nyingine kama wachungaji ambao tuko pamoja hapa na viongozi wa senta tunafanya kazi hiyo. Umuhimu sana wa sherehe kama hii ni kumtukuza Yesu Kristo ambaye alizaliwa siku ya leo kwa sababu yetu. Kwa hivyo tunafanya sherehe kumsifu na kumuinua katika maisha yetu, kumtukuza jinsi ya alijitolea kuja katika ulimwengu, ya kwamba kupitia kwa kuzaliwa kwake tuweze kupata ukombozi wa maisha yetu. Asante sana. Mungu awabariki. Mungu awatende mema.
Ni Reverend Boni Karani nikiwa pastor wa hili kanisa wa Lodea na pia overseer. Tumekuwa hapa siku ya leo, siku ya furaha, siku ambayo tunamkumbuka Mwokozi wetu jinsi alivyozaliwa. Na tumekuwa hapa na mkutano, ibada, tumehubiriwa, tumehata toa sadaka, na pia tumekuwa na tamasha na mashindano ya uimbaji ili kumsifu Mungu kwa siku yake, na nyimbo nyingi ambazo tumeimba ni zile ambazo zinasema kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Katika hiyo hali pia, kando na kumsifu Mungu, tunakuza vipawa.
Hawa watoto mnaona hapa na vijana hata na wamama na wazee wako na vipawa ambavyo tunavikuza na vinaonekana kwa siku kama ya leo. Kwa hiyo imekuwa siku ya furaha kabisa, kila mmoja anatoka hapa kama amefurahia, wengine hata wameenda wakiimba kwa sababu ya furaha ambayo inadhihirishwa siku ya leo.
Mnavikuza vipi?
Nyimbo ambazo tumewa tujaimba tu ni tamasha. Tumeimba, imekuwa mashindano, kanisa fulani na shindano na kanisa hili. So wale ambao wanaambiwa nyinyi mko wanajua wasisimua kabisa. Na wale pale wale ambao wako chini pia tunawatia moyo ya kwamba siku nyingine mtafanya vizuri. Tena katika hiyo watu tuna identify kijana huyu anaweza kuwa mwimbaji mzuri. Na ndio wasanii ambao unaona wanatokea wanaimba nyimbo za Injili, nyimbo za kumsifu Mungu, na wanapatikana tu kwa tamasha kama hizi. Mamajusi wa Mashariki walikuja kuona mtoto mahali amezaliwa, lakini walipotea njia kidogo, wakaingia kwa Herode. Nyota ambayo ilikuwa ikiwaongoza ikapotea, lakini walipotoka kwa Herode ile nyota ikawaonekania. Na tukasema sasa huu ni mwaka wa kupata mwelekeo mpya, maana waliambiwa katika ndoto msirudi kwa Herode. Huu ni mwaka wa kuondoka kabisa kwa Herode. Kwa Herode ni kwa ulevi, kwa Herode ni kwa anasa, kwa Herode ni kwa mambo maovu ya dunia hii. Tuchukue hatua mpya. Na pia ni wakati, unaona waliona nyota ile mara ya pili, ni wakati wa mtu kupokea nyota yake upya. Sio nyota ambayo utaenda mtu akuuzia ati unatoa pesa fulani unanunua nyota. Mtu anapozaliwa tayari ako na nyota yake, lakini yeye mwenyewe kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuingia kwa mambo yasiyofaa, ile nyota inaweza potea. Lakini anapojirudi, anapotubu, ile nyota inarejea. Na Krismasi nyota za watu zinarejea katika jina la Yesu. Na pia Yesu azaliwe ndani ya moyo. Walipata hakuna nafasi kwa nyumba. Watu wamejaza wageni kwa nyumba, wageni wa vyakula, wageni wa mavazi, wageni wa nini. Watoe hao wageni, Yesu apate nafasi. Mgeni mzuri, mgeni mkuu ni Yesu.